Positive fact kutokea kwa mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye ni Paul Makonda kwa jambo la matumizi mabaya ya madaraka ambayo limekuwa ni kama sehemu ya mafunzo kwa viongozi wengine, lakini pia ikiwa ni mjadala ambao unawazidi kuwalenga viongozi tofauti tofauti, yani ndani ya chama cha CCM, lakini pia hata ya vyama vingine ambavyo viko nje na CCM. Na yote kwa yote tunaelewa nini maana ya matumizi mabaya ya madaraka. Yaani kumekuwa pia na sometime kuweza kuwa na udhaifu kwa baadhi ya viongozi ambapo wanapokuwa na madaraka, manake kumekuwa na ile palace na kumekuwa na changamoto ambayo kufanya weakness zimekuwa ni nyingi sana pindi wanapokuwa na madaraka. Yaani kiongozi anapokuwa hajapata cheo fulani anakuwa ni mnyenyekevu, lakini pia anakuwa ni mtu ambaye mwenye kujali pia wito kwa wananchi wake, lakini changamoto huwa inakuja pindi pale ambapo tayari madaraka ameweza kuyapata, na kama ni harufu ama yani kama ni swala zima la kuweza kupata kile ambacho walikuwa nakihitaji na kuwa ameshaanza kukipata, manake kunaanza kutokea utofauti ama mabadiliko ambayo yamekuwa ni ya kawaida sana kwa binadamu, yani sio tu kwa viongozi, bali pia sehemu yoyote ambapo mtu anapokuwa anapata sehemu ya kuweza kupata kipato, manake kuna vile vijeuri vya kuanza kujitokeza ambavyo imekuwa ni kama nature ya binadamu. Hivyo alizidi kuilenga, lakini pia alizidi kuwalenga wale wote ambao pengine wapo katika mzunguko kama huu. Na yote kwa yote nafikiri ni kuzidi kuinspire, lakini kuzidi kuongeza kabisa ile courage kwa vijana na kwa wananchi ambao tayari wapo katika msoto wa kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wanafikia malengo yao, lakini lengo kwa lengo ni kwamba ifike mahala pasiwe na matumizi mabaya ya madaraka, iwe kwa viongozi, lakini pia hata katika sehemu tofauti tofauti za ufanyaji kazi, aidha ni kwenye makampuni ama pia sehemu ambazo zinaweza zikawa ni sehemu ambazo ni za serikalini. Hivyo tukutane kwenye comment.